Kwanza mimi naomba ufahamu, laysat al-ibra bil asami lakini al-ibra bil maani wal mabani. Mazingatio hayako kwa majina tunaojiita, lakini yako kwa maana yale majina na utendakazi kulingana na lile jina unaojiita. Leo sisi tunajua kuna firka inaitwa Qadariya, kuna firka inaitwa Khawarij. Sisi tunasikia makhawarij, si ndio? Lakini as'alukum billah, naomba munijibu kiuadilifu. Hawa ambao kwamba ni makhawarij wamejiita wakasema sisi ni makhawarij, si kuna vitendo vimepatikana kwao ndo wakapewa sifa ya makhawarij, si ndio? Sasa je, sisi tunalazimika tuwe na vitendo vya watu wema ama ili tujinasibishe na wao tunalazimika tujiite masalafi? Kitu gani ni lazima kwetu? Tuwe na vitendo kama cha kwa vitendo vyao walivyokuwa nao, ama tujiite? Ipi ndio muhimu? Manake leo kila kijana unamsikia kidogo akihisi labda ameongoka atakwambia mimi ni salafi bwana. Mbona shekhe wewe wajiita jina hilo? Ni kwa dalili ipi unajinasibisha na jina hilo? Hawezi kutolea aya wala hadithi. Na mara nyingi watu kama hawa hutawasikia wakitaja aya wala hadithi, mara nyingi watakutajia kalamu ulama. Chunguzeni mtaona. Atakwambia Ibn Taymiyyah amesema rahimahullah ta'ala, sisi twajinasibisha na masalafi kwa sababu Ibn Taymiyyah amesema la aiba ala man adhhara madhhab as-salafi, katika riwaya ala man adhhara manhaj as-salafi, sawa, wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi bal yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq. Hakuna aibu yoyote atakayedhihirisha manhaj ya kisalafi. Kwa hiyo ndo maana mimi nimejiita hapa. Ibn Taymiyyah amesema kudhihirisha manhaj ama kudhihirisha jina. Asema hakuna aibu ala man adhhara manhaja as-salaf. Manhaj ni mwenendo, tabia ya kisalafi. Hakuna aibu kudhihirisha tabia ya kisalafi. Sasa hawa wengi tunaoishi nao wanadhihirisha tabia za kisalafi ama majina kwamba wao ni masalafi.